Simu zake nyingi ni kama za kumwombea msamaha mwanae, kwa sababu anajua mwanae kakosa. Unajua wazee wanakuwa na huruma kama mwanae kakosa.
Okay. Na yeye mwenyewe Lecho hajakupigia simu kukuomba msamaha labda?
Lecho mara kibao kibao ananipigia simu, ingawa kuna muda si unajua bwana wanaweza kusema hii ngoja niache upokee. Ila kuna muda anapigia simu, ukipigia simu mwenyewe anaongea kwa masikitiko, mara analia hivi na hivi. Sasa muda mwingine mtu akilia afu kishakumbuka hivi unaita kama anakuektia. Unaona kama anakuektia kwa hiyo sema yani ukija kukumbuka siku zile unajua mtu picha zinaniuma sana zile. Zile picha zinaniuma sana. Kwa hiyo mimi nahisi kama ananiektia fulani hivi, kwa ndio maana nasemaga ngoja kwanza. Kwa mara nyingi napenda sana kuwasikiliza wazee wa upande wake, hata wanipigia simu naongea nao kwa muda, kwa sababu wale ndo wanaomjua vizuri. Ingawaje sijajua pengine wenyewe wanafanya vile kuogopa pengine nitaanza kudai mizigo yangu irudi. Unajua. Unajua.
Utadai hela?
Baba, sasa niache mimi kule familia.
2,500,000.
Nafikiri milioni 2 na
Sasa washatumia. Maana niliwauliza hii hela bado ipo, akasema sisi tushatumia.
Je, una tatizo la nguvu za kiume? Umesumbuka kwa muda mrefu, mjogo wako wanaishia raundi moja kisha analala, mwenza wako afiki kileleni? Usijali, Ngome ni solusheni yako, dawa ya asili yenye virutubisho vya mimea ya mitishamba zaidi ya mitano. Tafute kwa namba zifuatazo: 0694552039. Ngome inasaidia hamu ya kushiriki mara nyingi zaidi tendo la ndoa, kutibu tatizo la kujichua punyeto.
yule ni mamake mdogo na hii simu aliwahi kunipigia simu.
Mamake mdogo alikupigia simu?
Vipi? Safi. Kwema, kwema, shikamoo mama. Safi tu, uko wapi? Mdogo kwa sababu alikuwa hajui kama mimi naelekea wapi. Sawa? Maana unajua mwingine akaanza kwa kaenda kujinyonga, si unajua hivi. Kumbe hamna kitu kama hicho. Nitoka kwenda kujirefresh. Uko wapi baba? Mimi nimetoka kidogo nyumbani, si nimekuja kidogo kupumzika huku. Sawa. Kwa hiyo inakuwaje? Wajua anauliza swali kwa mtego mtego, hawezi kunyoosha maelezo moja kwa moja, unajua? Afu mama yake mdogo ni mtu mwenye busara sana, nikimuona namheshimu sana. Yaani natamani hata angekuwa kwenye upande wa familia yangu, hata kama sio mamangu mdogo kule angekuwa hata yani hata dada au hata mamangu, yani hata mamangu mdogo pia hivyo. Kwa nini yani mamangu mdogo, yani niseme si shangazi?
Maana mamake mdogo amesema Lecho ndo amekulia hapo, kwamba alivyotoka kijijini akakulia pale kwa mamake mdogo, kwa mamake mdogo amemlea kama mwanae.
Haya aliyekuwa analisema mimi mbona yani kuna vitu mimi nasema mimi kuna vitu sivielewelewi, yani si imekuwaje mpaka mwanangu akaamua kuwa hivi. Aliongea mambo mengi. So mwanangu namuona yani kuna au ndio ile anasema si simba anafanya nini, anajifia ngozi ya kondoo kumbe chui. Alikuwa mtu au anajifika kwa ngozi ya kondoo kumbe chui. Sawa. Yaani ila anaongea vitu sana kwa huruma, ni kuonesha yule mtoto hakuwa na tabia mbaya. Yaani sio kinini, yani mimi mwenyewe kuna muda kipi kimemsibu. Unajua hata kwenye mahusiano watu upo kabla sijafikia sija kumuoa. Yeye mwenyewe alikuwa ni mtu mwema tu. Naweza kumpigia simu, bwana uko wapi? Nakwambia nipo nyumbani, na kweli upo nyumbani.
Okay.
Vipi unakuja leo? Leo siji, kuna kitu fulani nafanya. Ukimuulizia huo mama mdogo mwenyewe, ukimuulizia bwana mwanao yupo? Yupo hapa katulia tu, kuna 1 2 3. Aha, sawa. Kesho nakwambia mimi nakuja. Nakuja kweli, mimi nakuja sana, nakuja. Mambo yanaenda. Sasa sijui yani sijajua ni kipi kimetokea, au labda pengine alikuwa tu anaweza, unajua wanawake anaweza kuambia mimi nakuja.
Okay.
Alafu akishafika kwako akikwaka anaondoka. Au mimi nakuja kabla hajafika kwako kapita kwa mtu afu sana. Kwa sijajua kipi kilicho, yani kipi kimemfanya mpaka akabadilika kwenye hii. Na jinsi inavyoonekana yule mshikaji, yule mshikaji ni wa muda. Kwa sababu wenyewe hiyo una shule, unajua mapenzi ya utoto. Unajua mapenzi ya utoto au mapenzi ya shule, mtu anamuonga kalamu. Huo ndio muona mtu wa maana.
Okay.
Sawa.
Okay, sawa. Yohana, baada ya kukupigia simu mamake mdogo, kitu gani kingine ambacho alizungumza? Manake sijasikia ukisema kwamba labda alitaka kwamba akuombe msamaha au amuombe msamaha mwanae kwa hiki ambacho kimetokea.
Mamake mdogo wakati ananipigia simu, kwanza yeye kuniambia bwana kuna 1 2 3. Pia ukiacha moja mambo mengi mengi, alikuwa ananipa uwanja mimi, yani kama ananitaka mimi niongee kipi.
Uongee.
Anakwambia unaonaje mwanangu, hii kawaida tu, hii mikasa kama hii kawaida. Mimi ningekuomba ni kila kikwambia mimi nakuomba basi fanyeni yaishe, fanyeni yaishe kwa sababu mwanangu kama hivi mimi najua hata aliyomfanyia hivyo kitu hana uwezo wa kuwa naye.
Kwa fanya basi hata kumsamea aishe, sio hivi na hivi. Simu zake nyingi ni kama za kumwombea msamaha mwanae, kwa sababu anajua mwanae kakosa. Unajua wazee wanakuwa na huruma kama mwanae kakosa.
Okay. Na yeye mwenyewe Lecho hajakupigia simu kukuomba msamaha labda?
Lecho mara kibao kibao ananipigia simu, ingawa kuna muda si unajua bwana wanaweza kusema hii ngoja niache upokee. Ila kuna muda anapigia simu, ukipigia simu mwenyewe anaongea kwa masikitiko, mara analia, sio hivi na hivi. Sasa muda mwingine mtu akilia afu kishakumbuka hivi unaita kama anakuektia. Unaona kama anakuektia, kwa hiyo sema yani ukija kukumbuka siku zile unajua mtu picha zinaniuma sana zile. Zile picha zinaniuma sana. Kwa hiyo mimi nahisi kama ananiektia fulani hivi, kwa ndio maana nasemaga ngoja kwanza. Kwa mara nyingi napenda sana kuwasikiliza wazee wa upande wake, hata wanipigia simu naongea nao kwa muda, kwa sababu wale ndo wanaomjua vizuri. Ingawaje sijajua pengine wenyewe wanafanya vile kuogopa pengine nitaanza kudai mizigo yangu irudi. Unajua. Unajua.
Utadai hela?
Baba, sasa niache mimi kule familia.
2,500,000.
Nafikiri milioni 2 na
Sasa washatumia. Maana niliwauliza hii hela bado ipo, akasema sisi tushatumia kwa sababu nyingine tumefanya maandalizi ya harusi, mengine nyingine sijui nini na nini kushona nini na nini hivyo. Washatumia, hata ukisema walipishe size, hana hela hiyo hela.
milioni 2,500,000 sidhani kama unaweza ukakosa, hata haujue nyumbani kule vijijini watu wakafanyia movement zao. Sasa ifikie kumwachia mtu hivi hivi tu, bora hata angekuomba bwana naomba kiasi fulani hela umkopeshe.
Okay.
Lakini ndio vitu kama hicho afu kinakupa maumivu ukishakumbuka da vipi? Mimi kwenye maisha yangu nishakuumizwa bwana milioni 2,500,000. Hivyo unachukua kawaida hiyo. Sio kuumizwa, bali nimeumizwa afu na milioni 2,500,000. Sio umeelewa? Kwa hiyo pengine sasa mwingine anawazaga, oh, wananifanya mwanao ni mwema, wanamjua au wananitia kuogopa hela isirudi. Kwa mwingine nakaaga naumizaga sana kichwa kujua, yani kujua nini nifanye.
Okay. Sawa. Kujua ni nini ambacho unatakiwa kufanya. Bwana mpenzi mtazamaji, leo tupo naye Yohana live hapa kupitia Maks Media. Tunafahamu yale yote ambayo ameweza kuyapitia na anazungumza baada tu ya kurudi kutoka safarini ambako alikuwa yupo. Sana tumemdaka siku ya leo kwa sababu amefika jana, au sio? Amefika jana usiku. Sasa msimamo wako wewe ni upi?
Msimamo wangu. Kwa sasa siwezi kukudanganya eti nikupe msimamo. Bana mimi msimamo wangu hapa siwezi kurudiana naye au mimi bana acha tu nifunike kombe mwanadamu apite nimchukue. Bado ngoja kwanza nitulie kidogo. Unajua hata wazee wangu kama nilivyokuambia sije kukaa nao kudiscuss hili swala. Bwana nikaa naye bwana baba mama sio hivi na hivi wajomba bwana kuna hii na sema wenyewe wanajua kwa nakaa naye kwa bwana. Nyinyi mnaonaje? Wao ndio wanaanza kukuuliza. Wenyewe wanakuuliza wenyewe unaonaje? Unajua babangu ukimuuliza wewe unaonaje? Wenyewe kwani unaonaje? Anafaa au ndo hivyo? Si unajua? Wenyewe lazima watakuuliza vipi unataka ufanye nini? Sababu wao mara nyingi wanapenda kunisikiliza mimi, ila mimi lazima kwanza nipeleke pale ili mradi wale ni wazee wananishauri kitu. Mtu anaweza kushauri bwana, usije ukapata shida mwanangu, kwa sababu riziki bado unapata, mwache tu.
Okay.
Mwache, fanya kama umetoa sadaka, tafuta mwingine mwenye kukufaa, pengine Mungu kakuepusha mapema. Umeona? Au mzee anakuambia bwana, msubiri kwanza tumuone, mlete hapa nyumbani akae tumuone. Watu hujifunza kutokana na makosa, si ndio? I don't know nyumbani watasemaje. Kwa hiyo ni kitu siwezi nikakupa jibu haraka haraka hapa.
Okay. Vipi kuhusiana na wanawake? Labda kuna baadhi labda mademu labda wamejitokeza labda kwa sababu wanajua kabisa ndoa huenda imeshavunjika, wajiwekeweke hapo. Maana kuna wengine wanapendaga mtu.
Hamna, mimi kuna watu wanawake wengi sana wanaonijua wanapenda kukwambia, kaka pole, si hivi na hivi na umetoka kwa sisi hautuoni, umejifanya umeenda kwa wapi, mimi unioni si hivi na hivi. Sasa mbona sio sikono ulikuwa unavunga, kama ulikuwa unanitaka mapema si ungeniambia, kwani kuniambia vibaya? Mwingine
Kama wewe na wewe unanipenda.
kama ulikuwa unanipenda sema tu bana, mimi bwana mimi nakupenda. Mimi nakusikiliza bwana, unanipenda kweli? Mimi nataka tu si 1 2 3 ile hela mimi sina. Kwa sababu mimi nishawaambiaga muda nasoma nishakwambiaga bana, mimi mwanamke akitokeza ananipenda, akisha ananihudumia, ananioa. Yaani apeleke hela nyumbani. Kwa nahisi wengine wanachukua bana bana si mtu hivi hivi, lakini kiukweli kabisa wengi wanasema mimi bora ni wanawake bana. Yaani wengi wanamlaumu. Kapata bahati ya kuolewa, sisi tunatafuta ndoa, kapata bahati ya kuolewa bado anachezea bahati. Wengine wanachezea bahati sana. Yaani wanawake unajua na mwenzao akachezea bahati. Wakatoa wanaosema hivyo wengine unaona wapo single unajua. Washaachwa. Kwa hiyo Ni naweza nikasema kila mtu na maoni yake.
Okay.
Kwa hapo yani mimi mwenyewe ndo mwenye kitu cha kufanya ni kipi. Kwa sababu kuna muda mwingine anaweza kukwambia si wewe bwana umefanya hiki. Umeona? Wakati anakuambia hicho kitu yeye mwenyewe kuna lake kwa alificha. Kwa mara nyingi yani usipende kusikiliza sana watu. Akili yako ndo inataka wewe ufanye. Kipi nifanye, kipi nisifanye.
Okay.
Wewe ndo mwenye maamuzi sahihi kwa sababu Mungu kakupa akili uitumie vizuri.
Okay.
Kwa hiyo unapotaka kufanya hiki na hiki, usipende kusikiliza sana watu, usipende kusikiliza sana.
Unahisi Lecho alikuja kwako kwa sababu ya maslahi?
Lecho kuja kwangu kwa maslahi sijajua, labda pengine kwa sababu mwanzoni hakuwa anajua mimi nafanya kazi gani, hakuwa anajua kama nina hela au sina, ila kuja kwangu yani nahisi labda si nijibu vipi, kwa sababu nikisema amenipenda yalionikuta ndo kama hivyo.
Yeye anasema nakupenda.
Kusema si kawaida. Kwani ni ukimtumia message
Na anasema anajutia kwa hiki ambacho kimetokea.
hivi unaweza ngoja kwanza, si unaweza kumsalimia mtu kwenye daladala, mtu anaumwa, bwana unaendeleaje? Safi bwana, lakini anaumwa. Au ushawahi kumsalimia mtu kwenye daladala, mambo vipi, akakujibu mabaya?
Okay.
Mara nyingi kila mtu anayemsalimia vipi unaendeleaje? Safi, kumbe anaumwa. Kwa hata wewe mkimwambia leo nakupenda, akakujibu nakupenda pia. Je, anakupenda kwa kipi? Kila mtu duniani anampenda mwenzie. Je, anampenda kwa lipi? Mwingine anampenda mwenzie kumuona akipata shida, mwingine anampenda mwenzie kumuona akiteseka, na mwingine anampenda mwenzie kumuona akiwa na raha. Kwa neno upendo ina maana yani limegawanyika sana usipokuwa makini. Kwa hiyo kama ananipenda sawa, kwa hiyo nampenda pia, ila je, ni kwa nyanja zipi tunapendana hapo?
Okay. Sasa sana kupenda wewe kama mume wake na umembariki, anasema kwamba nafurahi sana Yohana kuniheshimisha nyumbani.
Kama
Wazazi wangu walikuwa nataka niolewe na mwisho wa siku nikampata Yohana, lakini pia mambo yenyewe yamekuja kama hivi, na nilipo hapa nashinda na sali kila siku ili hili gumu ambalo limeweza kujitokeza liondoke. Sasa nakupenda huyo.
kinachokupa furaha mara nyingi ndio kinachokupa huzuni, sawa? Lakini kinachokupa huzuni hakijawahi kunipa furaha. Yaani kitu kinachokupa huzuni afu kikupe furaha, yaani ni ngumu sana. Unajua hapo kueleweka kwa haraka mtu hawezi kunielewa, kwa maana kitu kinachokupa furaha, sawa? Kwa mfano mtu unampenda sana anakupa furaha, akija kufa yule, sawa? Sasa shafariki, unaumia sana.
Naumia.
Hivi mtu aliyofariki anaweza kukupa tena furaha, wewe anaweza kufufuka, aje kukupa furaha, maana ndo kashaondoka. Kwa kinachokupa furaha mara nyingi ndo baadaye kinakupa huzuni.
Okay.
Ila kinachokupa huzuni kuja kukupa furaha, tusidanganyane, ni mara chache sana. Mara chache sana. Mara chache. Kitu kikupa huzuni afu kija kikupa furaha.
Wachache sana.
Watu waisikilize kwa makini sana hii sentence. Kitu kinachokupa furaha hicho ndo kinachokuja kukupa huzuni.
Okay.
Lakini kinachokupa huzuni kuja kukupa furaha, ni changamoto.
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 Kwa hiyo amini kwamba Lecho kama atakuja kubadilika.
75 kwa 25.
Ah bwana.
Sasa 75 kwa 25 ndio hii. 75 iko wapi? 25 iko wapi?
Sasa kama mtu kakubali kuolewa, unafikiri akupendi huyo?
Mara nyingi kila mwanafunzi anaenda shule anaenda kusoma. Wengi sana wanaenda shule. Sio kila anaenda shule anaenda kusoma. Mwingine anaenda kule kutafuta totos. Mtu analipiwa ada nini kile. Kwa hiyo anaweza akasema nakupenda mimi kuolewa sio hivi na hivi. Pengine kutimiza lile andiko lake. Nataka niolewe kwa sababu mtu unaenda. Anajificha kwenye kimvuli cha ndoa, zile anaenda kufanya mambo yake. Mimi shida yangu sio tu kumuoa mtu. Shida yangu kumuoa mtu na atulie.
Atulie. Na ujivunie kuwa una mke.
Na mke. Sasa unakaa na shikaji, ya mke wangu hapa sio hivi na hivi, mshikaji mwingine anageuka pembeni. Mshikaji na mke kweli huyu, mwanamke wake alipita pale nimemwona na lasi, nimemwona na kidali kule kapita. Umeona? Lakini mwingine akisema mimi mke wangu. Mke wako ni nani? Mwingine wengine mke wako ni nani? Kama wake zao ni kina nani? Yaani huwezi kujua kama mke wake ni nani. Lakini mimi kwani ulikuwa unajua kama mimi nimeoa?
Nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui? Lakini baada ya kuwa watoto wanajua, si ndio? Sasa hapo unajua kipi kinachotokea. Lakini kuna watu leo hii tunaongea hapa, kuna watu wameoa na wewe hujui. Kaoa kimya katulia, ni mke mwema. Kwa hata huyu pia simsemi kama ni mbaya, si nini. Okay, siku bado yeye si binadamu, tumeambiwa pia kusamehe.
Okay.
Pia binadamu tumeambiwa kufanya maamuzi fulani fulani. Kwa siwezi sema moja kwa moja.
Sawa. Nilipiga story na nilibahatika kupiga story na ex wake na mke wako ambaye anaitwa Kendrick.
Au sio bwana? Naye alikuwa ananisumbua sumbua sana kukutana naye kwa sababu kila nikimpigia simu baada ya kupewa namba na mtu wa karibu yake, nikimpigia simu ananichenga chenga baada ya kujitambulisha, bwana Maks Media hapa tunakupigia simu, nataka tufanye at least mahojiano kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza. Baada ya kukutana naye tu kwanza akawa analeta ugomvi ugomvi, bwana sitaki bwana kufanyia mahojiano nini nini hivyo, lakini mwisho wa siku tukambembeleza akakubali, na yeye anasema kwamba zile picha hahusiki kabisa kuzileta pale, lakini alimpigia simu Lecho akakutana hivyo, lakini hahusiki kuzileta zile picha. Inasemekana kwamba sehemu ambao walienda kupiga picha yule photographer yeye ndo anahusika labda, au alizivujisha hadi zikaletwa pale.
Ah, oh. Kumbe mpaka mshikaji mmemuona.
Umeona jamaa?
Ya, kwa mlipiga naye story kabisa.
Piga naye story inakuaje?
Da, itabidi na mimi nimuone siku moja tupige story, tubadilishane mawazo bana, vipi hapa panakufaa nikuachie. Unajua sometimes mnaweza mkaongea, bana panakufaa nikuachie.
Mkaongea nyinyi kwa nyinyi.
Siku moja unaweza ukaniambia bwana, tukakutana nao kwa mimi namba yake sina na ule nikimwomba mke wangu hawezi kunipa. Siku moja utampigia tu, si bwana mshikaji anakuambia kuna moja tuweze tukakaa tukajadili bwana, kama unamuoa unaweza kukaa naye, chukua tu. Kwa sababu ujue mtu anakuambia ukitaka kuoa mwanamke sahihi, jaribu kumrudia ex wako kama unaona anafaa, ingawaje sio kila ex anarudiwa. Kama unataka kuoa mwanamke sahihi, pengine atakuwa kajifunza kitu. Kwa mnaweza mkawa siku moja mkaongea naye bwana, kuna moja mbili, mimi naweza nikamuuliza mawili matatu hata kwa dakika moja. Bwana kuna hiki na hiki vipi? Ndugu yangu tuambizane, si wanaume. Tusije tukakutana mitaani kwa sababu una tagi lako, mimi na tagi langu, tukasababisha maafa.
Okay.
Sasa mimi kwa sababu mimi natumia vyangu, wewe unatumia vyako. Yes, ndio hivyo. Kwa kama kwenye swala picha lile, kwenye swala picha hapo tunajua kila mtu anaongea peke yake huwa anashinda. Kila anaongea peke yake huwa anashinda. Kwa hiyo aache tu kujitetea. Kwenye picha hapo hamna so photo si nini. Sasa ni wewe unahitaji kupiga picha na mke wa mtu. Ila pia kwa asilimia fulani mimi siwezi nikamlaumu mshikaji moja kwa moja. Kwa sababu kama ile picha unajua jinsi ilivyopigwa haina hata siku nyingi kabla ya harusi. Unajua? Alafu mtu wewe ni mke wa mtu, unajua sasa unaenda kuolewa, alafu unaenda kupiga picha na mtu. Kwa mimi kwenye kuwalaumu wanaume bado sijafikia stage ya kumlaumu. Kwa kipande kile siwezi kumlaumu mshikaji kwa sababu mwanamke wangu ndo alifanya lile kosa.
Hujahisi kama jamaa alifanya vile ili kumkomoa mke wako?
Sasa alifanya vile kumkomoa mke wangu. Mke wangu angekuwa na akili asingefanya kile kitu na yeye. Sasa najua mke wa mtu unaendelea kufanya kile kitu kwa mtu mwingine.
Lakini jamaa mwenyewe amesema kwamba aliwahi kuja kwa aliambiwa na Lecho, na Lecho mwenyewe anakiri kwamba alimfuata kabisa Kendrick kwamba bwana, mimi naenda kuolewa, kwa hiyo kila mtu afate mambo yake na naolewa nitakuwa mke wa mtu.
Kwa hiyo naolewa na kuwa mke wa mtu. Na kwa nini wamepiga picha sasa? Na kwa nini wamepiga picha sasa?
Unabaki kwenye msimamo kule kule, kwa nini unapiga picha?
Kuolewa ni kuolewa ndio upige picha ndugu yangu. Kwa ukumbusho bana walikuwaga fulani kweli kwa hiyo au tuwe tunatembea na mapicha zetu sasa hivi tuna mabahasha yamejaa ndani mwa picha ya watu kibao, au ni kwa rafiki yangu au kwa ex wangu au kwa gawai wangu zedi wangu. Haiko hivyo. Kwenye ile swala picha pale ule mwanamke kateleza au ndo kafanya makosa au si ndo anapendana. Kifupi kwenye swala picha mimi bado sijalipatia ufumbuzi ni kwa nini wamefanya vile.
Okay. Lakini Yohana, na wewe mwenyewe ulikuwa na ex wako kipindi, vipi kama hiki kitu kingefanyiwa na wewe?
Kitu pekee ambacho kwenye maisha yangu napenda kukiamini ni kufanya maamuzi sahihi. Hata wewe ma ex zangu, kwa sababu mimi sio ex wangu, ma ex zangu mara nyingi huwa mimi nakuchana. Bwana 1 2 3 tumeshindana, sio tumeshindwana hapa hakuna tena kinachofuata, si ndio? Basi kaa kimya. Kama kutakuwa na changamoto, sawa? Si ndio? Basi tunaambizana. Ila kama umepata mtu wako kaa tulia.
Okay.
Kwa sababu na ex wangu mmoja mpaka sasa hivi ana mtoto. Ana mtoto. Lakini tunaongea vizuri. Oh, mimi bwana nimekumbusha sasa bwana wewe ni mke wa mtu. Leo hii ukija kwangu si hivi na hivi. Mimi siwezi. Afu kwanza mke wa mtu afu na mtoto. Leo ukija kwangu mume wake kusikia si hivi na hivi. Mtoto atakuwa hana furaha. La ya mtoto ale na baba na mama.
Okay.
Kwa mimi napenda sana kuheshimu wanawake watu, mimi naheshimu kwa kweli.
Mahusiano ya watu.
Mwanamke wa mtu hafai. Usiende kuingia kwenye mahusiano. Kama unaingia kwenye mahusiano ya watu, sawa. Vipi kuhusu wewe ukiwa na mahusiano? Useme ni kwenye mke wa mtu.
Lakini kuna baadhi ya watu Yohana, anajaribu kupiga story na shehe mmoja anasema kwamba wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba kama ni madhaifu, anza kuhesabu madhaifu baada ya kufunga ndoa. Usihesabu madhaifu kabla ya kufunga ndoa.
Ni hesabu madhaifu baada ya kufunga ndoa. Kwani changamoto ilitokea kabla ya ndoa, baada ya kufunga ndoa?
Sasa si ndo hayo sasa wamepiga picha kabla.
Kabla. Wamepiga picha kabla. Sijamkamata wakati anapiga picha.
Ila baada ya kufunga ndoa, si ndio changamoto ndio zinaanza kutokea, lakini
Lakini sasa si ndio zimekuja hapa, lakini hapo ulivyofunga ndoa kesho, kuanzia siku inayofuata utakiwe kabisa kosa kikosea ndio unaanza kulihesabu, lakini haya nyuma msamehe.
samehe 7 mara 70.
7 mara 70.
Sasa 70 kuzipata, 70 kuzipata hizo changamoto ni ngumu sana, ila kila mtu huwa tunasamehe mengi.
Ngumu.
Hata hapa pia ndio maana nishakwambia. Hata shehe kama shehe, mara nyingi mashehe ni wazee wa busara, ni watu wa busara, mashehe mapadi, watu wenye imani, imani ya Mungu, ni hofu ya Mungu, ni wazee wa busara. Kwa hiyo kama hivyo naheshimu maneno yake au mawazo yake, naheshimu sana. Naheshimu sana. Hata siku nikimuona au ukimuona wazo wake pia ni zuri.
Okay.
Ila kwa mimi kwanza kufanya hivyo,
Bado jifikirie.
ngoja nijifikirie kwanza.
Okay.
Pia shehe kasema kitu kizuri sana.
Okay. Sawa. Lakini Lecho mwenyewe anasisitiza kwamba anakupenda sana. Licha ya kukupenda, anakuombea uwe mume wake halali. Anakuombea uwe mume wake halali kabisa.
Kabla sijamuoa pia alisema mimi nakupenda sana, nataka unioe tuishi maisha ya furaha, si hivi na hivi, mimi sitakusaliti. Kwa hiyo ni kuomba hivyo ni kawaida. Kama ulimoja naomba au ulimkuta kabisa kakaa msikitini anaomba.
Nilimkuta yupo.
Mkuta nyumbani eh? Sasa kama umemkuta nyumbani kawaida, yaani kumkuta mtu anakuambia hivi kawaida. Hapa wenyewe mimi unaweza ukaniambia sasa hivi uliniuliza unajisikiaje si hivi? Naweza nikwambia mimi nipo kawaida. Lakini hapa leo naweza nikaangusha kilio. Yaani nimeoa, hela zangu nimetoa, lakini bado si mke mwema sijapata, naweza nikasema. Naweza nikalia, lakini najikaza, si unajua? Kwa kusema ananiombea niwe mke wa mume wake, Kasema yeye, kasema, lakini hujamkuta anaomba, Mungu si hivi na hivi, hujamkuta akiomba. Ila akakwambia huwa anaomba. Sawa.
Kwa hiyo ningemkuta ningethibitisha na ningekupa jibu ambalo lipo la uhakika kabisa.
Tena usingeniuliza hivi. Ungeniambia, nimemkuta mke wako si hivi na hivi anasali sana, wewe umeona?
Okay.
Ungekuja kwa njia nyingine. Lakini umemkuta, umemuuliza vipi usi hivi na hivi. Ila kwambia kitu kizuri kumuona kuwa katulia, mimi bana namuombea. Sawa. Kwa nini asingekwambia mimi bana namuombea apate mke mwema? Siku ukimuuliza bana, mimi bana namuombea kwa Mungu, mume wangu apate mke mwema. Njoo.
Aweze kusema hivyo kwa sababu bado anakupenda.
Wewe mwambie apate mke mwema.
Na yeye anataka wewe.
Sasa yeye ndio mwambie apate mke mwema. Sasa je, wema ni yeye au mwema ni mwingine? Sio kumuuliza hivyo utaona. Kama hakuna atakaye kukuambia hivyo. Nimwambie apate mke mwema. Mwambie aombe nipate mke mwema. Je, atakuwa ni Mungu atakayenionyesha ni yeye mke mwema ndio yeye au ni mwingine baada ya yeye? Kwa sipende yani maneno ndio turudi pale pale, maneno ya watu. Maneno ya kuambiwa ni magumu sana. Kwa hiyo na akili kudadavua kichwani.
Okay. Sio Yohana bwana. Sasa uone kama unamtesa mwenzio kwa sababu mwenzio anakuomba msamaha, na kama ambavyo umesema kwamba amekupigia simu mara kadhaa na mama yake mdogo amekupigia simu, uone kama unamtesa mwenzio kwa hiki ambacho kimetokea
Kuna msemo, kuna msanii mmoja anapenda kumfuatilia sana. Stamina, anakuambia bora ukosee kujenga kuliko ukosee kuoa, si unajua?
kuliko kuoa, kwa sababu na yeye alimkuta.
Kuoa. Lakini nisikilize, lakini kile kipande mimi bado sijakielewa. Bora ukosee kujenga. Hivi unajua bei ya nondo shilingi ngapi? Hebu ukosee kujenga unaweza ukabomoa. Hivi unajua bei ya nondo shilingi ngapi? Mafundi hapo saidia fundi wanavyokula. Kwa hiyo hapo kwenye hicho kipande ukosee kujenga unaweza ukabomoa kuliko ukosee kuoa. Mimi nao bora ukosee kuoa, tunaweza ukaacha ukatafuta mwingine.
Lakini sasa sinaoma kama wewe umeshatoa milioni 2,500,000, uone kama umepoteza muda.
Hapo sasa 2,500,000 ndio hiyo, hicho ndio kinachoniumiza mimi. Kwa sababu 2,500,000 ni kuitafuta tena. Sawa, naweza nafanya kazi, naweza nikaipata kwa muda fulani, lakini sio malengo. Hivi mtu hivi ushakuharibiwa malengo? Yaani utaki kufanya nini, unapanga kabisa naenda nyumbani leo naenda kupiga ugali wangu pale na dagaa mchele, alafu unaenda kule ushajiandaa, tena unakuta chips. Hivi ushaku hiyo kitu baba inakera.
Okay. Sawa.
Kocha, yaani shida ni malengo.
Oh. Sawa, labda Yohana, neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutizama, nadhani watu wengi wamekupa pole, watu wengi wanakuombea, wengine wanakuombea urudiane na mpenzi na mke wako, bibi harusi, kuna baadhi ya watu wengi wanakuambia uachane nayo. Neno lako la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho, wote mimi nasema naamini kila mtu ana mtazamo wake. Kuna wapo wanataka wanasema niachane naye, nisimamie msimamo wangu. Pia kuna watu wanasema nivunje msimamo wangu, nirudiane naye. Wote wapo sawa, ndio maana ipo 50 kwa 50. Mimi cha kufanya kwanza nikae na familia yangu mimi, kwa sababu sija kukaa na familia yangu tangu hii situation itokee, sija kukaa na familia yangu. Kwa cha kufanya ngoja kwanza nikae na wazee. Sawa.
Nishakaa na wazee. Najua leo umekuja wewe, umenishtukiza, hujaniambia kama unakuja, si nani kakwambia.
Sawa.
Ehe. Ila siku nishakaa na wazee, nishakupata majibu mazuri. Mimi nitawaambia bwana tumefikia 1 2 3. Kuhusu hii ndoa. Tumefikia 1 2 3.
Kwamba tayari ushamsamehe.
Kama nishamsamee au kila mtu ashakuwa anafanya mambo yake, na je kama kufanya mambo yake kipi kinaendelea? Hapa sasa ndo naandaa akaunti yangu kuingiziwa hela.
Okay. Okay. Lakini warudishe hela yako. Lakini utamsamehe tu.
Kumsamehe. Sawa, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone.
Okay. Okay, sawa. Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Yohana bwana, au sio bwana, nadhani uweza kumsikiliza maneno yake ambayo ameweza kuzungumza. Hii ni Maks Media, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele.